Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe kuridhishwa na hatua zilizofikiwa na ujenzi wa meli mpya na ukarabati wa meli za MV Victoria na Butiama, amemwagiza mkandarasi wa chelezo kufanya kazi usiku na mchana kumaliza mradi huo ili asikwamishe ujenzi wa meli mpya. Waziri Kamwelwe ametoa kauli hiyo Juni 21 mwaka 2019 baada ya kutembelea na kukagua miradi hiyo katika bandari ya Kusini jijini Mwanza, ambapo amesema hatua za ujenzi wa meli mpya unaridhisha, lakini bado kuna tatizo kwa mjenzi wa chelezo.
John Pombe Joseph Magufuli ya kukarabati meli na kuongeza kujenga meli mpya, lakini kubwa zaidi kujenga hii chelezo. Hii chelezo itakuwa na uwezo wa kubeba mzigo wa tani 4,000. Hata hii meli tunayojenga ni ya tani 3,500. Ni chelezo kubwa katika nchi ambazo zinazunguka ziwa Victoria. Kwa hiyo hii nayo kwetu ni biashara kwamba majirani zetu watakuja kutengenezea meli zao hapa. Kitu ambacho nimekiona ni kimoja tu kwa upande wa huyu mjenzi wa chelezo. Mjenzi wa chelezo amechelewa. Na amechelewa kwa nini? Kwenye mkataba baada ya kusaini alichelewa kuleta dhamana ili aweze kulipa advance payment. Lakini pia alichelewa kuleta dhamana ambayo ni guarantee ili mwajiri sasa aweze kumruhusu kuanza kazi. Ameleta dhamana, amechelewa na hakutaka kuanza kazi mpaka alipo advance payment. Kwa hiyo kuna miezi ambayo imepungua pale. Huyu anayetengeneza meli anamsubiri huyu amalize kazi ili yeye aanze kujenga meli. Sasa maagizo yangu kwamba wewe, anaitwa nani huyu?
Sekiong. STX Joint Venture Sekiong.
Sekion. Asitucheleweshe. Ahakikishe inapofika mwezi wa 8 tayari chelezo hii iwe tayari na sehemu ambayo huyu mkandarasi wa kujenga meli akifika asije akakaa bila kufanya kazi.
Naye ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini Eric Hamisi amesema chelezo inatakiwa kukamilika Septemba mwaka 2019 ili ujenzi wa meli uanze, ambapo alitakiwa kuanza ujenzi Septemba mwaka 2018 lakini amechelewa na kuanza Machi mwaka huu.
Maelekezo ambayo tutafanyia kazi haraka iwezekanavyo ya mkandarasi anayejenga chelezo. Mkandarasi anayejenga chelezo amechelewa kuanza. Amechelewa kuanza kwa sababu yeye mwenyewe hakuweza kuleta dhamana kwa muda mwafaka ili tuweze kumlipa advance payment. Lakini sasa tumeshamlipa advance payments na pia tumemlipa malipo ya pili. Kwa hiyo tumemlipa jumla ya shilingi bilioni 16.8 na hana sababu yoyote sasa ya kutofanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba hii chelezo inakamilika.
Ikiwa na upana wa mita 17 na eneo linalozama kwenye maji mita 3.7 na kimo mpaka kufikia kwenye kinachoitwa main deck au katika ujenzi wa majengo mmezoea kuita mezzanine ni mita 5.8. Itakuwa inasukumwa na injini mbili zenye uwezo wa kuzalisha kilowati 2380 kila moja. Na katika uwezo huo wa injini utaweza kuzalisha mwendo kasi spidi ya knots 16. Spidi ya juu, spidi ya kuendelea itakuwa knots 14. Uwezo wa kubeba hii meli ni abiria 1200 ikiwa na watendaji wa meli watu 35. Itakuwa inabeba magari 20 madogo, malori matatu pamoja na mizigo ambayo itakuwa imekaa juu ya mbao ambazo zimezoeleka kwa jina la pallets.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kukamilika kwa miradi hiyo ni kufungua fursa mpya za uwekezaji na kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na mkoa kwa ujumla.
Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hii ilikuwa ni ahadi yake, lakini Watanzania wote ni mashahidi, sio wana Mwanza. Somo kubwa tunalolipata kwa rais wetu ni kwamba tuwe tunasema na kutenda. Alisema na ametekeleza kwa vitendo. Nikizungumzia Mwanza, swala la ujenzi wa meli hili huhitaji kuwa umesoma hata darasa la pili kuelewa nini kinafanyika na faida zake, kwa sababu unaona kampuni zinazoleta udongo hapa ni za Mwanza, 90% ya wafanyakazi walioko hapa ni watu wa Mwanza, lakini wageni waliokuja nao wamepanga kwenye nyumba za hapa Mwanza, wanatumia vyakula vya Mwanza, na bado tunaambiwa kufikia mwezi wa 9 kutakuwa na timu kubwa sana, kutakuwa na ajira kubwa sana imetokea. Sasa kuna usafirishaji, kuna vyakula, kuna nyumba za kupanga, kuna watu wataenda mahotelini, lakini wananunua simenti hapa Mwanza, wananunua baadhi ya vifaa hapa Mwanza. Kwa mapato kwenye halmashauri zetu, kwenye mfumo wa serikali kuu TRA, kote kuna kitu kila mtu anadaka.
Subscribe MCL Digital.